Yenu unahisi hii imewapa wepesi kwa namna moja au nyingine?
Mimi nakupa taarifa leo. Sisi jana ndo tumepokea barua kutoka bodi ya ligi, mechi inapigwa Dodoma. Lakini baada ya kuona Prison wanafanya mchakato wa kuhamia Tabora, sisi tayari tulikuwa tumeshawasiliana na shirika moja la ndege, tulikuwa tumeshaweka booking cha sababu kweli ndege ilikuwa imejaa.
Imejaa.
Tulishachukua chata, siwezi kuitaja hapa kwa sababu za kibiashara, lakini tulishaweka oda hiyo chata. Leo ilikuwa tunaondoka kwenda Tabora.
Kwa hiyo mko tayari
Kwa sisi tulikuwa hatuna shida yoyote kama klabu. Tuliangalia logistic, hatuwezi kutoka hapa na basi kwa sababu ya usafiri, tukaangalia treni na nini, patakuwa pameshajaa na nini, tukawa tumetafuta ndege binafsi chata. Kama tulivyoondoka hapa tukaenda na Chingwea kucheza na Namungo, tuliondoka na chata yetu wenyewe na tulishatafuta pia chata ya kwenda Tabora.
Nachingwea.
Tulikuwa tunasubiri sisi ni taarifa ya bodi. Kama wangetuambia kituo ni Tabora leo asubuhi, tungeenda kuhojiana pale Terminal 1. Sisi tunaamsha tunaelekea Tabora.
Wengine wakisema mtaenda tu Tabora.
Ndio wanasema sisi tunafuata tunachoelekezwa na bodi kwenye uthibitisho.
Na bodi ya
Kituo ni wapi? Tungeenda. Kwa sababu huwezi ukasema excuse ya Yanga ilikuwa usafiri.
usafiri.
Kuna timu inaitwa Mashujaa inasafiri kwa basi kutoka Kigoma inacheza mechi Ruangwa na basi. Kwa hiyo bodi wao hawahusiki na jinsi timu itakaposafiri, wanahusika na zile saa 72 kuelekea mchezo mmoja kwenda mwingine.
Usafiri. Umo wakisema mnapewa favor.
Wewe utafikaje utajua wewe, si ndio bwana? Ukiondoka hapa na bodaboda, msafara wenu, msafara wa bajaji, mfie kwenye kituo cha mchezo, bodi sio ishu yao. Ishu ya bodi ni zile saa 72 kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Zikifikiwa hizo, wanapanga mchezo. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunajua, tungeambiwa leo mechi ni Tabora jana, leo ilikuwa tunahamsha tunaelekea wapi? Tabora. Na tulishaweka booking ya ndege, wallahi billahi na wapia, tulikuwa tayari.
Kwenye hili wale ambao hawafahamu undani wake wanasema Yanga wanapendelewa, Yanga na bodi ya ligi, Yanga wanadekezwa.
Sasa hayo ni maneno ya watu ambao wameshashindwa kushindana na sisi kimpira, wanajaribu kujustify failure yao ya kimpira kuona Yanga inapata. Sisi tunapata favor. Hivi nyie niwaulize waandishi wa habari, Yanga inapata favor ya bodi ya ligi? Yanga sisi kila siku mnapotuona hapa tuna misuguano isiyoisha hapa, kuuliza hili tunauliza hili tunauliza hili. Sisi tupewe favor kwa akili tu ya kawaida, ndugu zangu ni waandishi, sisi Yanga ndio tubebwe, sisi Yanga.
na
Majibu yalitoka ile barua ya yale ambayo uliyozungumza kwenye press.
Sasa mimi haya majibu napewa na afisa mtendaji mkuu, hajanikabidhi.
Okay.
Akinikabidhi nitakuja kuwajuza. Bado CEO wangu hajanikabidhi majibu kwamba tumejibiwa. Akinikabidhi tu nitawajuza.
Unakiri
Lakini hawa watu wanaosema Yanga sio inapendelewa ni watu wanao justify failure yao kwa kuwapa mzigo watu wengine. Sisi hatujachemewa mtu yoyote. Kwanza Yanga hivi Yanga inaweza ikabebwa
wameenda mbali zaidi, wanasema hata miongoni mwa timu ambazo mnakutana nazo, wakikutana nao wao inakuwa mchekea mchekea, tofauti
Kagumu na kwa ngumu,
kama timu gani?
na nyie. Wamehitaji Singida Black Stars, wanasema imefikia hatua mkiwafunga hawaonyeshi kuumia kabisa.
Sasa
na wao ni mechi ngumu dhidi ya Singida.
mbona wao tumewashona mara sita mfululizo, Singida hawajawahi kusema kwamba na wao wanatuchangia kwenda kwenye ubingwa, kwa sababu unajua unapotaka kuleta hoja kwamba Yanga anamfunga sana Singida, wewe Yanga anakufanyeje?
Ni mchekea.
Umeelewa bwana? Kama wewe unajiita mkubwa, unafanya sherehe za kusherehekea sare dhidi ya Yanga, kwa nini umlaumu mdogo? Mechi za wadogo kwa wadogo lazima ziwe ngumu.
Yeye ni mdogo.
Mechi za wadogo kwa wadogo, yani watoto wawili wakikutana mechi yao wanakamiana, mechi inakuwa ngumu.
Mechi za timu ndogo.
Lakini mkubwa mmoja na timu ndogo, mechi inakuwa nyepesi. Kwa sisi Yanga tumecheza na Singida, tumemfunga kama ambavyo tumemfunga Simba vile vile mara sita mfululizo. Lakini wakikutana Simba na Singida wadogo wawili lazima kiumane. Sawa sawa wakutane leo hii Mbeya Kwanza dhidi ya Chunya City, lazima mechi iwe ngumu kwa sababu wamekutana timu za madaraja yanayofanana. Daraja likiwa juu ndio ukipata sare ni yena yena vigoma na matarumbeta. Kwa sisi sio hoja ya kufunga Singida, tumewafunga wote sana. Kwa hiyo wao wanatakiwa wakutane wapambane, yaani vibonde viwili vya Yanga vikutane vipambane kutafuta nani mwenye nafuu kati yao basi.
Bana semaji, kuna ufafanuzi ulitoka hapa katikati kuhusiana na yale matobo ya Zanzibar kwamba ilikuwa ni kamera
Na mkakaa kimya waandishi wa habari.
tuliandika, tuliposti video, semaji
Hamkakaa kimya, hamjaposti, yani nafikiri chombo kimoja cha habari ndio kilifanya effort ya kusafiri kutoka hapa kwenda Zanzibar kuwahoji wasimamizi wa uwanja kuhusu taarifa.
hatujaeleza kiundani.
Wengine wote mlikaa kimya. Bado treni yangu bado jamani.
Bado bado.
Bado bado kidogo. Saa 2 kamili eh?
Saa 2 kamili.
Bado bado kidogo. Bado bado kidogo.
Wametoa ufafanuzi bana, zile ni CCTV kamera.
Natakuwa niingie mwishoni kabisa. Natakuwa niingie mwishoni kabisa.
Uandamizi.
Kiandamizi mwishoni. Yaani pale kwenye honi pale ndo mimi pale.
Waangalie lakini hawana
Kuna raha yake wewe kuingia mwishoni kwa sababu ikipigwa honi ile abiria wanatoka nyuma wote, nani amechelewa honi?
Wanaangalia who is this guy?
Naingia mimi na kanzu yangu pale. Bana, kumbe mwenyekiti bwana, tulikuwa tuna haki ya kumsubiri, alikuwa anahutubia taifa hapo nje. Safi kabisa.
Ufafanuzi wa kwamba walisema ni kamera zilifungwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Sisi tulikuwa tunajua kwamba hayo mambo, ndio maana nasema kila kitu. Unaposhindwa kupambana na Yanga kwenye uwanja, ni bora ukawaambia watu wako ukweli kwamba haujafika level za kupambana na kupata matokeo dhidi ya Yanga. Usijustify na vitu ambavyo baadaye vitakuja kukuumbua. Leo hii wameacha matatizo makubwa sana Singida, nani pale Zanzibar. Watu wa uwanja wanasema vimiminika vilivyomwagwa, nyasi zimeungua.
Semaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Nyasi zimeungua, ile hybrid ya New Amaan Complex imeungua.
Mambo vitu vizito sana.
Jana nimeona clip pia uwanja wa Airtel Mwigulu Complex kule Singida, tena mganga wa sare akiendelea, maanake yule mganga anajua draw tu,
Acha basi.
Mganga tapeli.
wanamwaga tena. Kwa hiyo maana yake baada ya huo mchezo msishangae wamiliki wa uwanja ule wakasema tena nyasi zimeungua. Kwa hiyo mpaka msimu unaisha, msishangae viwanja vyote vikawa vina vipara kwa sababu vimiminika. Mimi nawaomba wenye mamlaka, hili jambo wasilichukulie kwa mzaha tena. Hatuwezi kuwa na timu inayofanya uharibifu wa viwanja kwa makusudi na tukaendelea kuwachekea. Mazoezi ya mwisho ni kwa ajili ya mambo ya kiufundi, na huo ufundi labda hawaelewi, sio uchawi. Ufundi ni football, technique za mpira, technically pale. Watu wengine wanaoruhusiwa kwenda kwenye viwanja kwa mazoezi ya mwisho, watu hawajulikani, ni maafisa wa timu, ni watu wa benchi la ufundi, ni wachezaji, wanaingia na madumu ambayo yanakwenda kuleta athari ya viwanja. Sio jambo zuri. Lazima kama wadau wa mpira tulisemee na tulikemee, sio jambo zuri.
Na wewe unakemea.
Mimi nakemea, sio tabia nzuri, sio tabia sawa ya kwenda kufanya mazoezi ya mwisho mkawa mnaharibu viwanja vya watu.
Na naona
Tuchezeni mpira. Nyie si mmesajili? Si mshatoa yale magari used? Acheni mpira uchezwe sasa.
ni used.
Si mshawapa watu magari used na nini, acheni mpira uchezwe. Yaani msitengeneze mazingira mengine ya kuwaaminisha watu kwamba ili mshinde mnatakiwa mroge. That's very wrong. Si ndio bana? That's very wrong. Wewe umeshasajili vizuri, umeshawagawa magari used kwa wachezaji, acha mpira ukacheze sasa.
Namba hii mwenyekiti,
Bana wewe, bana wewe.
Namba hii mpya.
nyumba zinaonekana.
Mambo ya plate number wewe yajui, niachie mimi. Hiyo michezo mjini tunaijua sisi bana wewe.
Acha basi. Semaji, mbali na yote, Prison hayuko kwenye nafasi nzuri sana kwenye msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Halafu pia ni muhimu. Waandishi wa habari, hii ni muhimu. Wachezaji wazao wapewe kipaumbele.
Wapewa magari.
Ni muhimu.
Umekazia.
Ni muhimu.
Wachezaji wazao
Wapewe kipaumbele pia.
wamesema kwenye mikataba yao wanasaini na pesa za magari.